Gani mwanafamilia wa Together 9, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na MWIJAKU pamoja na Alikiba.
Yep. Mm.
Naona bwana MWIJAKU bwana kuwa amevaa hii t-shirt ya Pray for Ukraine design kama imeleta zogo zogo kweli.
Mm. Watanzania wana hofu kwamba labda wanahofia kwamba inasemekana na kuna nchi fulani wameshaanza na wenyewe wanasema, lakini labda uombee tu, kama unaombea basi ombee kimoyomoyo tu, wewe watafunga hata kama na msikitini kaswali, waswalie ndugu zetu jamani walioko kule, vita iishe.
Wanaogopa moyo moyo.
Papa mwenyewe jana ametoa tamko, anasema kwamba jamani tuombee ndugu zetu wa Ukraine. Kwa hiyo yani hata yeye kwa sababu anasemaga Papa pia anatoa ni nini, anazuia vitu kama vile, lakini akasema tuombee tu ndugu zetu jamani. Unajua labda hapo inaweza kawa tukaingilia mambo yakawa mazito sana. Akasema tu tuombee hii issue iweze kuisha. Lakini zamani mimi nakuwa nilikuwa naambiwa Papa na sauti kubwa ya kusimamisha vita. Kwamba jamani hakuna vita, na kwa hiyo wanasikiliza pande mbili au wanawaita wanasuluhisha wenyewe hivi na hivi na hivi, jamani tufanye. Lakini siku hizi naona sijui issue.
Yani ikishaamka labda kama hiyo ngoma kwamba hainaga tena kuzuilika, basi hamna,
Kwa maana namna ile negotiation kwanza kuzungumza, mazungumzo yameshashindikana.
inakuwa muda umisha, muda haupo tena.
Si hatari sana. Mungu tu asaidie kwa kweli yani. Kwa hiyo nesi nchi nyingi sana naona mataifa mengi wanaandamana sasa hivi.
MWIJAKU bwana amekuja hapa na kuposti video akiwa na Alikiba, alafu na kusema kwamba msanii mwenye matukio msanii mkubwa kwenye matukio makubwa Alikiba na DC MWIJAKU kipenzi cha mama. Ni wakati wa wasanii wadogo kina Mwambino mwige utaratibu wa mfalme kwenye matukio makubwa. Huyu hapa akaja akasema kwamba hapo umevaa t-shirt, akitokea mtu akirusha hata jiwe tu kwenye ndege hapo, spidi utakayotoka nayo hapo, Kiba atasikia tu upepo vu. Huyu hapa kwamba mwambie aache ujinga. Russia akiona upumbavu huu atajua sisi tunaunga mkono Ukraine. Anasema ndo aje atushughulikie kwa sekunde mbili tu. Yao mwingine akaja akasema kwamba naona unataka kutuponza sasa. Putin ashasema ole wake atakayeingilia hiyo show atazaa naye.
Mambo magumu.
Sasa kwamba vua hiyo t-shirt usituletee matatizo sisi. Mwingine sasa kwamba wewe angalia usituletee baraa na sifa zako za kishamba hizo. Mwingine sasa kwamba kwani lazima umtaje Mwambino? Tumia degree zako vizuri wewe. Kwa sasa kwamba wacha sifa, bango la nini? Huwa mchoki na kiki hata kwenye vita.
Vita nzito kama hii. Utakuwa waache bana. Kwa sababu tunasema matatizo mengine bado hatuna watoto.
Kwa sasa kwamba wewe nengeneka tu, nia yako tuponze kwa brother Putin. Na amesema kwamba na useme umetokea Kenya.
Sio Mtanzania. Aise.
Kwamba acha wabondane sababu wazungu ndo kwamba sababu wazungu ndo tuwaombee, ila kuna nchi nyingi tu hapa kila siku watu wanakufa sababu ya vita na sisi tupo kimya.
Tuongee nchi za Afrika. Kweli. Machafuko ya Afrika yamefanyika sana nini nini, lakini
Kwa sababu kwamba kubwa jinga wewe, ili mradi uongelewe tu. Kwa sababu kwamba ndugu zako wa Kongo kila siku wanauana, lakini hujawahi kuvaa hata sindiria imeandikwa maandishi ya kukemea.
Pray for Congo. Ndugu zangu wa Congo. Kwa mmoja ni wa DRC, DRC.
Kwa sababu kwamba matukio ya Bongo mpo kimya, lakini matukio ya nje mna viherehere kama mmetumwa.
Unajua Tanzania unakosoa nani sasa? Unaikosoa serikali kwa mfano, itakuwa kazi.
Sasa kwamba sio wakati wa kupanda ndege. Unashangaa Mrusi kakosea bomu limetua kwenu.
Kwa hiyo muwe makini. Hamna kusafiri sasa hivi. Kwa hiyo maana yake Watanzania walioko kule na wako salama, na wataendelea kutoa taarifa kwamba wako salama na tutaendelea kujitahidi kutoa taarifa kadri ya tunavyoweza.
Ya na serikali imetoa tamko. Sababu kuna jana nilikuwa na check BBC.
Wanafunzi.
Nataka ni mpenzi sana kufuatilia kufuatilia matukio na taarifa ya habari ya BBC.
Okay.
Wanasema kuna Mtanzania mmoja mwanafunzi wa kike alikuwa anajaribu kuelezea kwamba sasa hivi wamehifadhiwa kwenye mahandaki mafichoni mwa nchi na mpaka pale ambapo hali itakuwa shwari, lakini masomo yataendelea offline.
Okay. Okay.
Masomo popote watakapokuwa, wameambiwa popote mtakapokuwa masomo yatakuwa yanaendelea.
Watakuwa wanasoma.
Yeah. Sasa hapo mzuko uwezo wanawatesa, wanaharibu saikolojia. Kwa sisi watu wa saikolojia, mtu anaweza akasoma kwenye vita, ile concentration ya kusema kwamba ni uwezo kuwa comfortable.
Wasome wako maandakini kule.
Yaani kwamba eti nielewe concentrate kama unavyo concentrate ukiwa kwenye amani. Unaweza kulapse yani nielewe fresh yani ni maandaki, lakini sema hapo unaweza kuna traces za kwamba kuna bomu linapigwa inafunua ardhi. Je, tukifunuliwa tuko chini huko tumekazana wewe this ni nini? Waache tu kwanza watu wawe comfortable, waache kwanza patulie nchi iwe shwari, watasoma. Kuna haraka gani jamani? Mbona tu tumefunga mashule mavyuo kwa sababu ya COVID. Afu leo kuna matatizo kama yale, kweli ndio watu endelee kusoma?
Kwa sababu kwamba we kunguni usituletee balaa Urusi hatuna na kwamba usituletee balaa na Urusi hatuna upande wote mbele ya uso wa watu. Hiyo kaa nayo rohoni mwako, hatutaki balaa. Mrusi asijeachia kitu huku. Fanya masiala uzae naye. Anasema kwamba huyo sio Diamond, huyo ni Mrusi. Narudia ni Urusi.
Usete ujinga hapa. MWIJAKU ikitokea kwamba kuna mtu au kiongozi fulani akatangaza kuna mtu ameonekana amevaa t-shirt ya hivi na hivi, huyu anatuletea balaa. MWIJAKU anaweza akapigwa, atapigwa na raia.
Atapigwa nani?
Hatari sana. Yaani kwamba huyo mtu ataletea balaa.
Popote atakapoonekana.
Kwamba huyo mtu amevaa t-shirt, jamani mtakapomuona huyo mtu muonyeni. Hayu watu watakuwa naye. Dakika zero ni nyingi sana. Watampiga. Watu wanahofia, yani tu, yani ndio sababu tufe sisi. Wewe ndio chanzo. Watampiga sana.
Familia zetu tukipepea.
Watu waogopa sana. Huyu jamaa bana, sisi hatuna upande wote, lakini kuna mtu ameshaonekana si nini nini anatembea na matisheti. Huyo mtu huyo mwangalieni.
Sasa kwamba wakati wenzako wako serious wanaumia, wewe unaleta sifa za kuprinti ma t-shirt, inasaidia nini sasa? Kwa sababu kwamba mbona ngoja bomu la Warusi lije likucheki. Kwa sababu kwamba wewe na akili wewe, angalia nchi ya kwanza ina msimamo gani? Kwamba wewe, kwamba uwe na akili wewe, angalia nchi kwanza ina msimamo gani? Acha kupenda sifa za kijinga, takuja kukugharimu na upuzi wako huo. Watu wanangu wana hasira.
Watu wako sahihi kabisa yani. Hata mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao ningefoka.
Sasa kwamba sifa zikizidi unaonekana mjinga, vitu vya serious vya kivita unaleta kiki. Ndio maana Baba Levo anasema umesoma lakini huna akili. Kazi kwaza sifa za kijinga.
Mambo mazito, watu wanaogopa. Nchi ina msimamo upi?
Sasa kwamba wewe si msomi, utakuwa unajua kwamba sisi hatusimami na upande wowote. Kama serikali tu imekaa kimya zaidi ya kutafuta kwamba imekaa kimya zaidi ya kutafuta namna ya kuwarejesha Watanzania nyumbani salama walioko huko Ukraine. Wewe ni nani unaleta mizaha kama hii? Sasa kwamba wewe MWIJAKU mnazo wewe kichwani kwako kabisa. Hilo nalolifuata Kigoma ni tukio kubwa. So unaokota kwamba suni unaokota makopo wewe, sio akili hizo. Mwambino anafanya show Ulaya, watu wanaenda kufanya Kigoma. Kwa sababu kwamba mbona uvai Pray for Palestina, Jerusalem, je, Israeli wanachokifanya Palestina ni sahihi au ndo nataka attention tu?
Okay.
Haya bwana.